Nzuri wametengeneza tena Stars, wanaonyesha wako live sana leo, hasa safu yao ya ushambuliaji ambayo kwenye mchezo uliomalizika
Nado amechonganisha mpira ndani kule, Wekula Clement Mzize, Clement Mzize anaibua shangwe la mashabiki wa timu ya Tanzania Taifa Stars katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Anamfanya Hemedi Morocco ajione yuko pahala salama zaidi. Sako la nyani ngedele hawezi kupona. Wamepigwa sako la nyani hapa Madagascar. Angalia wanavyochomeka, angalia wanavyonugunika. Mpira umekaa katika kamba. Tazama namna ambavyo ilikuwa. Faisal Salum Feitoto akamwekea Idi Nado. Angalia alivyoibembeleza hiyo pasi ambayo ilionekana kama haina madhara, moja kwa moja ukasukumwa mpira katika kamba na Clement Mzize. Timu ya Tanzania Taifa Stars katika kilele cha furaha, katika kilele cha ubora, mpira umekaa katika kamba, wanatangulia kwa bao la kwanza 1-0.
Bila shaka lilikuwa ni swala muda tu kwa namna ambavyo Stars walikuwa wanapeleka shinikizo kwa muda mrefu kwenye lango la Madagascar, lakini ona na jinsi walivyoonana kwenye ile front three vizuri. Ona na ambavyo Idi Nado amecut in kutokea kushoto na kupiga in pass, inside pass ambayo imemkuta Mudathir Yahya. One time shot inamkuta Mzize akiwa unmarked tena kwenye rebound, ana tap in na kufunga bonge la bao ambalo linaitanguliza Taifa Stars akiwa mbele kwa bao 1-0. Pressure, pressure, pressure hatimaye imelipa.
Ukiona moja ujue Tanzania mara hii, na ukiona sifuri ujue Madagascar. Mpira umekaa,
Ashawahi kuicheza kwenye klabu kadhaa huko nyuma, lakini muda mrefu hapa karibuni tumeona akicheza kama center back. Pengine imeonekana kama vile kashindwa kuhandle eneo hilo vizuri, na mwalimu kaona kuna haja ya kufanya mabadiliko haya mapema kabla madhira hayajaweza kutokea. Na kama utakuwa umezingatia, ni eneo ambalo Madagascar wamekuwa wakilitumia sana kupita ili kutengeneza mashambulizi yao. Kwa hiyo wameona ni bora kuepusha madhira haya mapema.
mpira huo umewekwa ndani kwa bao la pili, chuma cha pili kinakaa katika kamba. Hawa Madagascar leo wataeleza walipoficha. Stars wakiwa katika jambo lao, lazima utawaeleza tu. Clement Mzize anarudi tena katika wavu, anafanya kila alichozoea kukifanya kuadhibu walinda milango, na mara hii imemkuta tena Ramandi Toldo, haelewi. Chuma cha pili kimekaa katika kamba. Hawa Stars leo wako katika moto, 2-0 hapa,
Nadhani kuna namna ambavyo bado mabeki wa Madagascar hawajaweza kujifunza namna gani ambavyo wanamwacha kila saa Clement Mzize unmarked. Yeye ameshaonyesha tayari kwamba ni mchezaji hatari kiasi gani, lakini ona kila saa anavyowakimbia kwenye blind side, kila saa anawaepuka kwenye blind side na wanashindwa kumkaba vizuri. Bonge la cross ambalo limepigwa kule kutoka kwa Faisal Salum Fei Toto inakuja kumkuta Clement Mzize unmarked. Another tap in, anafunga vizuri sana goli la pili na kuwaweka mbele Stars kwa mabao mawili. Yeye mwenyewe anajikung'uta na kusema kwamba nimeoga upya, nimeoga upya, mimi ndo Clement Mzize yule yule ambaye nilikuwa na double digits, mchezaji pekee kwenye squad hii mwenye double digits ya magoli msimu uliopita kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Anawanyanyua tena Watanzania kwenye mchezo huu muhimu kabisa.
na assist imetoka kwenye mchezaji pekee ambaye ana double digit assist, Faisal Salum 13 msimu uliopita.
Ile speed waliokuwa nao mpaka wamepata yale mabao mawili ni kama wameanza kuipunguza hivi kidogo. Kuna haja ya kuiongeza ili kuweza kuikill game mapema. Kama unaweza kupata mabao mawili, matatu, manne kipindi cha kwanza ni kheri zaidi kuliko kubaki hivi.
Bashawekwa mpira ndani kule, nafasi, yes! Madagascar wanapata bao la kwanza katika wakati ambao kama walidhani wako nyuma hivi, lakini wanaweka chuma cha kwanza kutoka kwa Gregas Mika, inalomfanya kocha mkuu wa timu ya taifa Madagascar naye kupata walau muda wa kuzimua koo hivi. Tazama hiyo, ikawekwa katika nafasi kwa gula kushoto. Aliyeteseka na kuadhibika pale ni Yakubu Suleiman wa timu ya taifa Tanzania. Mpira umejaa katika net na sasa ni 2-1 kutoka kwa Gregas Mika.
Yes.